Tamaduni nyingi tu hasa kwa jamii ya Wabukusu. Nafahamishwa kwamba mtu akiwa amekufa hakujenga nyumba, basi pengine hujengewa nyumba ya haraka haraka, halafu maiti ikaingizwa aidha kupitia mlango wa nyuma, ama ikiwa hakuna mlango, basi sehemu fulani ya ile nyumba iliyojengwa upya ikavunjwa, akaingizwa kinyuma nyuma, anaingizwa kupitia miguu, sio kichwa kwanza. Sijui kama ni kweli, lakini tueleze kuhusiana na tamaduni za Wabukusu.
Kweli kabisa Nimrod, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Ni vile ulivyosema, niko katika makavazi ya Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Hapa nilipo ni katika makazi ya jamii ya Waluhya, katika kutoka kitengo cha Wabukusu. Na hapa nitazungumza na wazee kutoka jamii ya Wabukusu ili waweze kutuelezea yale masuala ambayo umekuwa ukizungumzia Nimrod, kwa sababu wako ndani ya nyumba hii walikuwa wanapata kopo la uji. Wazee, hebu mkuje kidogo tu, nataka tuwasiliane masuala kidogo kuhusu mazishi ya watu kutoka jamii ya Wabukusu. Muweze kutuelezea mwanzo hadi mwisho, watu kutoka jamii ya Wabukusu wanaweza kuzikwaje, na kuna swali ambalo Nimrod ameweza kuuliza, kama mtu hajajenga nyumba na amefariki, je, watafanyaje ili aweze kuondolewa kwa ile nyumba na apelekwe kuweza kuzikwa? Na nitaanza na wewe, utuambie mazishi ya Kibukusu huwa inatekelezwa aje kwa mtu mzima, kwa mtoto na kwa ule mtu mwenye hajaoa?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Edward Simiyu Wakape. Mimi hivi sasa niko na miaka 68 na tohara yangu ni mwaka wa 1964, kwa Kibukusu inaitwa Omumaina. Na hivi sasa nikiwa na hizo miaka nimetacha, nimekomaa katika elimu ya Kibukusu, na mtu akifa kama hivi sasa tuseme mzee kama Omukananachi. Omukananachi ni mtu aliyesaliwa ndani ya 20 na kitu, aliyetairiwa ndani ya 20 na kitu, 1920s, 22, 23 mpaka 24 mpaka 28. Akiwa amekufa, kuna vifo viwili ama vitatu. Kifo cha kwanza, mzee anaweza kufa afariki kifo chake cha uzee na magonjwa, huyo atasikwa kifo tofauti. Na iko kifo kingine cha mtu amechinyonga, mzee kiwango hiyo ana masishu yake tofauti. Na pia kuna mwenye amepata ajali njiani, arokotwe aletwe nyumbani asikwe tena, iko sherehe yake tofauti. Basi nitarudi kwa kifo namba 1 cha uzee. Huyu mzee akisikwa, siku ya kusikwa wasee rika yake wanaandaa kaburi, na hii kaburi ikiteremshwa chini, katikati hapo wanatoboa mwanya urefu na upana wa kiwango cha huyo mzee kusikwa ndani, na wanachinja ng'ombe ndume. Hiyo ndume wakitoa ngozi, huyo mzee Omukananachi wanaweka ndani ya ngozi. Wakimuweka ndani ya hiyo ngozi, hivyo ndivyo atafunikwa ndani ya hiyo ngozi yake, alalie mkono wa kushoto. Na walete miti inaitwa kimiraa kwa Kibukusu, wafunike juu ya ile kitofu tumechimba, wafunike juu, walete nyasi. Hiyo nyasi kwa Kibukusu inaitwa buyeyue, waweke juu yake. Wakisafunika hiyo miti kimiraa, waweke nyasi, wamalize na wafunike kwa heshima. Wakisafunika wamalize, mzee analala ndani ya kaburi yake siku tatu. Siku ya tatu wanakuja kusungumusa kitu inaitwa lufu. Lufu hiyo wanasungumusa habari ya amewaja mali kiwango gani hapa duniani. Mali ya kwanza ni mwanamke.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, utuelezee huyo wa pili ambaye amekufa kwa kujinyonga ama kwa ajali, je, atazikwa namna gani?
Yule amekufa kwa ajili ya kuchinyonga, huyo ataletwa na atasikwa saa ya usiku, maana ni kifo kilikuwa ni kusudi lake. Sisi hatukupenda yeye afe. Atasikwa usiku na atasikwa na wazee, na hatafanyiwa sherehe yoyote kama ibada. Na vile amechinyonga hivyo, watoto wakisaliwa kuanzia hiyo mwezi kusonga mbele, hakuna mtoto atatajwa jina yake.
Yeye ataenda tu hivyo, maana alikufa kifo kibaya.
Okay. Na yule ambayo amekufa kwa kuuawa kwa sababu alikuwa anatekeleza masuala ya ujambazi?
Basi yule alikufa kwa ajili ya masuala ya kichambasi, pia tutamsika na atafanyiwa sherehe. Mfano, atachinjiwa kondoo nyeusi, shauri amewawa makusudi, haikukuwa ni kupenda yake afe.
Okay. Hebu mzee utuambie, baada ya mzee wa Kibukusu kuzikwa, je, ile mali yake inagawanywa namna gani?
Kwa majina naitwa najulikana kama Josephat Nyongeza Wafula. Mimi ni chairman wa Msamba katika Trans Nzoia County na ni mwalimu wa culture Trans Nzoia. Ninasema hivi, mtu akisha kufa mali yake iliandikwa wakati walikaa kikao cha rufu, wakahesabu yote ikaisha. Alafu ndio baada ya kuenda kukawa itakuwa siku karibu miaka 3. Hiyo wanasemanga khukhala kimikoye ama khukwisha kama kubili. Na bakwisha kama kubili akako ndio unaona sema sasa mali ya marehemu iko wapi? Aliwacha bibi ngapi? Bibi fulani. Watoto ngapi? Fulani. Ng'ombe, shamba, ndio wanaanza kukawa kwa kila jamii ya hiyo boma ya familia ya boma yake yote. Na wakisha kawa hapo ndio tutakuwa tumefunga kipindi cha kusika huyu mtu vile ameaga kutoka duniani. Na hiyo mali hawezi kuacha mtoto wake nje. Sababu ile ambao waliweka kwa record wakati ya rufu atapata haki yake hiyo siku. Sababu kufikia hapo ndio tutajua mrithi alikuwa ni nani katika hii boma. Na huyo mrithi atasimamia na chairman wa ukoo, alafu kuongoza vile wanakaa hiyo mali yao hiyo. Na watakawana kwa njia ile mzuri, hakuna ulalamishi. Sababu walihesabu yote, kila mtu akajua ile ilihesabika yote lazima ifanye nini, ikawe kwa kila jamii. Kiwa shamba, kila mama atapata, wakiwa na wanawake wawili watatu, wanaweza kukaa kwa wamama, alafu mama naye atakawia watoto yake. Nyumba fulani na watoto yake, kila nyumba na watoto yake, na watakula hiyo shamba vizuri. Ikiwa ng'ombe watakawa pia hivyo hivyo kwa njia mzuri kulingana na chairman wa ukoo.
Sasa mzee utuambie, ule mzee mwenye amefariki ama mtu mwenye amefariki na hajajenga nyumba kwao na sasa wanataka kuandaa mazishi katika ile boma, jamii ya Wabukusu huwa wanatekelezaje mazishi kama hayo?
Kwa majina naitwa Kitui Maratani Watira. Mtu kama huyu amekufa, wanatengeneza, wanamjengea. Kama hajajenga nyumba, wanamjengea kipanda kidogo ambaye atakaa, na mpaka kesho wanachimba kaburi na wanamuweka na wanamshika hapo hapo. Ingawa hakukuwa na nyumba, lakini watamjengea kanyumba kidogo ya kumuweka mpaka kesho, alafu ashikwe.
Labda Nimrod, swali langu la mwisho ni ile swali yako ambayo ulikuwa umeuliza. Je, kijana ambaye bado hajazaa ama hajaoa, mazishi yake huandaliwa vipi katika jamii ya Wabukusu? Hebu tuambie mazishi kama hayo yanaandaliwa vipi?
Namwalika mzee Kitui, ni mzee chairman, ana mengi zaidi. Mzee Kitui namwalika.
Mtoto kama huyu amekufa na yeye hajaoa, kitu wanafanya, wanakuja wanatengeneza mazishi yake, wanachimba kaburi, wanamuweka na wanachinja ng'ombe, watu wanakula, kwa sababu amekufa kifo halali, kifo ambaye hakina kishirani. Wanachimba shimo, wanamuweka tu vizuri kama vile vile mtu amekufa kama wa kawaida, hana shida.
Analalia mkono gani?
Analalia mkono wa kushoto. Yaani mtu akifa, hata mtu yoyote kwetu akishikwa, yeye ana mabeka yake hii anapika nyuma, analalia mkono wa kushoto, alafu anaangalia pale anaenda.
Nimrod, labda ningependa kukujulisha tu hawa ni wazee kutoka jamii ya Wabukusu ambao wamekuwa wakituelezea jinsi wanavyozika wapendwa wao, na wengi wa jamii ya Wabukusu wanalazimika kutoa maiti kutoka maeneo ambao wameaga dunia na kurejeshwa nyumbani, kwa sababu pia wanaamini kuwa haifai kuachwa upande ule, kwa sababu watu wengi wa hiyo boma ambao wamefiwa watapotelea nje.
Kutoka kwangu hapa katika makavazi ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kwako Nimrod.